Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
Rapper Kanye West na mkewe Kim Kardashian muda sasa wamekuwa kwenye back and forth juu ya mahusiano yao, na ambacho kimekuwa kikizungumziwa kwa sasa ni kuhusiana na talaka ambayo Kim anadai, though hakuna taarifa rasmi ambayo aliitoa licha ya watu wa karibu wa familia hiyo kuthibitisha hilo. Sasa huenda hili jambo likawa ni serious, na hii ni baada ya rapper Kanye West kuonekana akihamisha baadhi ya vitu muhimu toka kwenye jumba ambalo alikuwa akiishi yeye pamoja na mkewe Kim Kardashian huko California, na hapo ndipo imeweza kudhaniwa huenda wawili hawa ni kweli hawako sawa. Taarifa za Kanye West pamoja na Kim Kardashian kuhusiana na mahusiano yao kutokuwa sawa yameanza tu tangu mwaka 2021 kuingia. Hiyo ilikuwa ni Januari 5.
Zig, zig, zig,
Oh my Yahweh. Msanii Davido kutokea nchini Nigeria anasema kuwa anaamini kwa mwaka 2020 mpaka mwaka 2021 karibu kila mmoja ulimwenguni amekumbwa na matatizo ya akili, yani mental illness, akiwemo yeye mwenyewe. Msanii huyu ameweza kuzungumza haya kwa kuachia kipande kifupi cha video kupitia ukurasa wake wa Instagram, though hajatoa sababu ni kwa nini ameweza kuzungumza hayo, lakini tayari watu wanaamini kabisa kutokana na janga la corona kuiathiri dunia na kila mmoja kumwathiri kwa upande wake, huende kando sababu ambayo msanii huyu ameweza kumpelekea kusema hivyo.
zig, zig, zig,
Oh my Yahweh. Siku ya Jumapili, the female rapper Cardi B aliulalamikia uongozi wake kwa kuchelewa kuipandisha kazi yake mpya ya Up kwenye mtandao wa iTunes. Cardi aliuchana uongozi wake kupitia Instagram Live kwa kudai kwamba alijitahidi sana kuhakikisha anawasiliana nao ili kuweza kufahamu ni nini tatizo, lakini hakufanikiwa licha ya kazi yake mpya ya Up kufanya vizuri kupitia YouTube na maduka mengine ya muziki. Cardi B akaenda mbele na kuwaomba mashabiki zake kuhakikisha wanaipata kazi yake kwenye maduka mengine ya kimuziki. Na hakuishia hapo, pia akapuliza kwa kusema huenda uongozi wake umeweza kuchelewa kuiweka kazi hiyo kupitia iTunes kwa kuepuka kazi hiyo kuvuja.
zig, zig, zig,
Oh my Yahweh. Siku ya Jumapili kulikuwa kuna mechi ambayo iliweza kupigwa kati ya Kansas City Chiefs dhidi ya Tampa Bay huko Florida nchini Marekani. Na kabla ya mashindano haya kulikuwa kuna events mbalimbali ambazo zilikuwa zikifanyika kama sehemu ya promotion, huku baadhi ya wasanii wakipata mashavu ya kufanya performance, akiwepo rapper 50 Cent. Taarifa zinasema kuwa rapper 50 Cent aliweza kupata nafasi ya kuhost pre-party za Super Bowl huko Florida na kuwa na mwitikio mkubwa sana wa watu. Sasa kulikuwa na precautions ambazo zilitakiwa kuzingatiwa kwa mashabiki waliokuwa wakihudhuria kwenye events hizo, ikiwemo uvaaji wa maski na ukomo wa watu ambao walitakiwa kuingia. Lakini show zote ambazo rapper 50 Cent aliweza kuhusu ilikuwa ni tofauti, kwani watu waliohudhuria hakuvaa maski na idadi ilikuwa ni kubwa, kitendo ambacho kiliweza kumpelekea meya wa Florida kumind rapper 50 Cent pamoja na timu yake. Meya wa Florida aliweza kuitumia akaunti yake ya Twitter kuzungumza the way ambavyo ameweza kusikitishwa na kitendo cha timu ya 50 Cent kushindwa kuzingatia kujikinga na maambukizi ya corona, yeye pamoja na mashabiki ambao waliweza kuhudhuria, na kuwa huenda wakamchukulia hatua kwa hili.
zig, zig, zig,
Oh my Yahweh. Tukibaki kwenye stori hizi hizi za Super Bowl competition, kwa sasa kwenye majarida mbalimbali toka nchini Marekani yamekuwa yakiweka picha za msanii The Weeknd ambaye siku ya Jumapili ameweza kufanya maajabu kwa kufanya performance ya kihistoria kwenye mashindano ya Super Bowl huko Florida. Mashindano haya ambayo yanasimamiwa na National Football League humkaribisha msanii kuweza kufanya performance na hamlipi chochote, lakini ambacho anakifanya inamruhusu msanii ambaye anafanya performance kutafuta wadhamini kwa ajili ya show yake. And The Weeknd ndo msanii ambaye ameweza kufanya show ghali sana, kwani ilimbidi kutumia dola za Kimarekani milioni 7 toka mfukoni mwake kugharamia maandalizi yote ya show yake. Na ufahamu tu, The Weeknd kwenye show hii alitumia dakika 13 pekee kufanya performance. Hii ndio story ambayo imeweza kupata mamlaka kushika nafasi ya kwanza on the Big Five. Hii hapa ni Simulizi na Sauti.